Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 29 ya mwezi wa 6, kanisa linawakumbuka na kuwaheshimu Watakatifu Petro na Paulo Mitume. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya watakatifu hawa, tusikilize historia yao kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Simoni bin Yohani alikuwa mtu wa Betsaida mkoani Galilaya, Israeli. Alikuwa mvuvi alipoitwa na Bwana Yesu amfuate, na mara akakubali, akaziacha nyavu zake, mashua na ndugu zake. Miongoni mwa mitume alikuwa ndiye Petro aliyeungama kwanza kwamba Yesu ni Mungu, akisema, ndiwe Kristo mwana wa Mungu mzima. Ndipo Bwana alipomweka kuwa mchungaji mkuu wa kundi lake lote, yaani kanisa, akisema, ndiwe Petro, maana yake mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za Jehanamu hazitaweza kulishinda. Alikuwa mtu hodari aliyempenda sana mwalimu wake, hata alitaka kumfia, na katika bustani ya Getsemani alijaribu kumtetea kwa upanga, lakini baadaye alijionyesha kuwa mwoga alipomkana Yesu mara tatu. Baada ya kufufuka kwake, Bwana Yesu alimuuliza mara tatu kama alimpenda kweli. Baada ya Pentekoste ndiye Petro aliyetoa hotuba ya kwanza na kuanza kuwabatiza watu. Aidha, yeye ndiye aliyembatiza Korneli, yule mtu wa kwanza ambaye hakuwa Myahudi aliyetaka kumwamini Yesu Kristo. Petro alifanya hivyo akiitikia sauti aliyoisikia katika njozi. Baadaye alihudhuria mkutano mjini Yerusalemu, mitume walipoamua kwamba si lazima kwa Wakristo wa mataifa kushika sheria ya Musa. Kisha hapo Petro alihama Yerusalemu akaenda Antiokia, Uturuki, na kulisimamia kanisa la mji huo. Miaka kadha baadaye alihamia Roma, akawa askofu wa kwanza wa mji huo. Wakati wa utawala wa Kaisari Nero, Wakristo walidhulumiwa. Petro naye alikamatwa na kufungwa gerezani kwa ajili ya dini yake ya Kikristo, na mwaka 64 au 65 alihukumiwa kufa kwa ajili hiyo. Kadiri ya mapokeo, alisulubiwa kichwa chini miguu juu kwa sababu alivyoona yeye mwenyewe hakustahili kusulubiwa sawa na Bwana wake. Mtakatifu Paulo ni mwenyeji wa mji wa Tarso, Uturuki, na alizaliwa katika familia ya Wafarisayo. Hapo awali alikuwa mtesi mkali sana wa Wakristo kwa sababu aliona namna yao ya kuishi ilikuwa kinyume kabisa na sheria za Musa. Alipoelekea Damaski, Syria, aliguswa na neema za Bwana, akaona ukweli ulivyokuwa, akawa mwamini wa Bwana Yesu, akabatizwa na Anania. Kisha hapo akaenda Arabia, na kadiri ya mapokeo alikaa muda mrefu jangwani, na huko alifundishwa na Bwana wetu mwenyewe kwa namna ya kiroho mambo mengi ya dini ya Kikristo. Baadaye akawa misionari mkuu kwa vile alisafiri sana katika nchi za ng'ambo na kuunda makanisa mengi wakati wa safari zake tatu: Filipi, Tesalonike, Korinto, Efeso, Galatia, Kolosai na kadhalika. Kazi yake ilikuwa ngumu kwa kuwa mara nyingi alipokuwa safarini aliteseka sana kwa ajili ya Bwana. Alitupiwa mawe, alifungwa gerezani, alikokotwa na mawimbi ya bahari, alivumilia njaa, kiu na baridi. Lakini alipata pia faraja ya kiroho alipochukuliwa juu hadi uwingu wa tatu. Mwishowe alikamatwa na kufungwa gerezani. Kwa kuwa alikata rufaa kwa Kaisari, alipelekwa Roma. Baadaye kwa amri ya Kaisari Nero aliuawa kwa kukatwa kichwa. Maneno ya mitume hao wawili ambayo ni ya maana sana kuyakumbuka ni mengi. Paulo aliwaandikia watu wa Filipi, naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Wafilipi sura 3 aya 8. Na tena, namjua yule niliyemwamini na nina hakika kwamba yeye hawezi kukilinda salama kile alichokikabidhi mpaka siku ile. Timotheo wa pili sura ya 1 aya 12. Maneno makuu ya Petro ni: Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba nakupenda. Na alipomuuliza Yesu, sisi tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Alijibiwa kwamba ninyi mlioacha yote na kunifuata mimi, mtapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Watakatifu Petro na Paulo Mitume, tunaowakumbuka na kuwaheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yao tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Watakatifu Petro na Paulo Mitume, mtuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.